Huwa nakutana na hili swali, watu wengi wanakuwa wananiuliza nijifunze skills gani au nianze na skills gani ambazo mtu yoyote anaweza akaanza nazo anapokuwa anataka kufanya au kufanya freelancing au kufanya kazi za online. Sasa hapa nitakuonesha skills ambazo unaweza ukaanza nazo kama unataka kuanza kufanya kazi za online au kama unahitaji kujifunza jinsi ya kufanya kazi za online au unahitaji kuchagua kwamba mimi kujua kwamba wewe una skills gani na uanze na skills zipi. Sasa hapa nitakuonesha skills muhimu ambazo unaweza ukaanza nazo wewe kama mtu ambaye unahitaji kuanza kufanya kazi online. Sasa tutaanza na skills, nitakuonesha skills zote ambapo wewe utachagua kulingana na uzoefu wako au kulingana na taaluma yako. Labda wewe una degree, labda una certificate au una nini, una degree, una certificate, una taaluma yote ile, umemaliza form 4, form 5, umemaliza form 6, unaweza ukachagua hapa kwamba nitumie skills ipi ambayo naweza nani. Sasa ukianza hizi skills huwa ziko group, ziko katika makundi. Sasa kuna skills ambazo zinahusika mambo ya accounting and consulting. Hapa tukiongelea accounting and consulting, kuna skills kama personal coaching, ambapo labda unakuta mtu labda wewe ni mtaalamu wa mahusiano, mtaalamu wa afya, mtaalamu wa yes, mambo ya pesa, unakuwa unatoa huduma kama personal coach. Kuna skills za accounting and bookkeeping. Hapa unakuwa unatoa labda wewe umesomea mambo ya fedha, mambo ya accounting, mambo ya bookkeeping, unakuwa unatoa skills kama hizo. Kuna skills za financial planning. Hapa financial planning ni zile skills kama mtu ambaye umesoma mambo ya accounting na consulting utakuwa unaelewa. Kuna skills za recruiting and human resource, HR hizo zinajulikana. Kuna HR wengi, kuna skills za management, consulting analysis, alafu kuna skills nyingine zinazohusiana na mambo ya accounting and consulting. Kwa hiyo unaweza ukakagua mwenyewe hapa ukachagua skill ambayo unaweza ukaipresent huko. Category nyingine ambayo tunaitumia sana, kuna category ya administration and support. Hapa kwenye mambo ya administration and support ni huwa kuna zile skills za customer support, kuna skills za data entry, transcription services, kuna skills za visual assistance, kuna skills za project management, kuna skills za market research and product review. Mara nyingi hizi ni skills ambazo unazifanya kwa kusaidia kampuni au watu. Mfano mtu anahitaji kumsaidia research, utafanya research. Mtu anataka umsaidie visual assistance, utamsaidia visual assistance. Mtu anataka umsaidie kufanya project management, mtu anataka umsaidie kufanya data entry, transcription services. Ndio maana zikaitwa admin and support. Skills nyingine, category nyingine ni category ya customer services. Hapa kwenye customer services huwa tuna skills za community management. Hapa ndo kuna social media management, kuna community, kuna kama hizo. Alafu kuna customer support and technical support. Hizi mara nyingi kampuni nyingi au website nyingi za online zinakuwa zinahitaji watu wa customer support. Mfano mara nyingi zinatumika katika zile kampuni za kubeti zile. Yes, kuna zile za online casino wao wanahitaji watu wa kuhudumia wateja wao. Skill nyingine huwa ni data science and analytics. Sasa katika data science and analytics hapa, yes, zimegawanywa skills tofauti tofauti katika hii data science and analytics. Kwa hiyo Ukija katika hii category ya data science kuna mambo ya data analysis, kuna data extraction, kuna data mining, kuna machine learning. Hizi zote zinahusu mambo ya data. Tena kuna category ya design and creative. Hapa kuna skills za arts and illustration, kuna audio music production, hizi ni za kudesign, kuna branding and logo design, NFT, VR game art, graphic design, programming, photography, product design, visual assistance. Hapa mara nyingi pesa nzuri ipo kwenye hii product design na art and illustration, audio and music production, alafu na hii branding and logo design ndio kuna pesa nyingi. Skill nyingine ambayo unaweza ukaiapply, kuna skills za engineering na architecture. Hapa kuna watu wa building and landscape architecture, chemical engineering, civil structure engineering, contract manufacturing, electrical, interior, trade show design, energy, mechanical engineering, physical science, 3D modeling and AutoCAD. Hizi ni skills za engineering lakini zinaweza kuwa applicable. Sio lazima engineering uwe site. Hapana, unaweza ukafanya engineering ukiwa uko online. Skill nyingine ambazo zina nani sana, category nyingine kuna skills za IT and networking. Mara nyingi hizi kuna database management, hizi CRM software, information security, network system developer, solution architecture. Hizo ni skills za IT na networking. Pia category nyingine kuna category ya legal. Legal mambo ya sheria, kuna mambo ya corporate contract law, international immigration law, finance and tax law, public law. Ukiangalia hapa unakuta hizi skills zimekuwa categorized katika niche fulani, labda unakuta niche ya international law, kuna public law, finance and tax law. Kwa hiyo unaweza ukachagua niche yako, labda ukadili kwamba labda niche yako ikawa kwenye sheria za mambo ya mahusiano na vitu vingine. Alafu yes, category nyingine ambayo ni very very demanding, kuna digital marketing ambayo ni sales and marketing. Hapa kwenye sales and marketing kuna digital marketing, kuna marketing, brand strategy, kuna lead generation na telemarketing. Hii sales and marketing ni category muhimu sana. Skills nyingine ziko kwenye translation. Kwenye category ya translation kuna language tutoring, kufundisha na kutafsiri, alafu kuna translation na localization service. Kwa hiyo unaangalia wewe mwenyewe kwamba unaweza ukachagua ipi. Nyingine ni website, mobile software development. Hii pia ni skill ambayo ina demand kubwa sana. Katika hapa unaweza ukadili na skills za blockchain, AI, kuna desktop application development, kuna e-commerce website, kudesign game, mobile development, software development, product, script, web design, web development, ziko nyingi. Category nyingine ya mwisho ambayo ina demand na yenyewe ni writing. Hapa kwenye writing kuna sales and marketing ambapo wanatumika wale copywriter, kuna content writing wanaoandika content, editing and proofreading services, transcription ziko humu, kuna professional and business writing. Kwa hiyo unapokuwa unajiuliza kwamba nifanye skills gani, inatakiwa uangalie mwenyewe unaweza kufanya nini. Mtu hawezi akakuchagulia skill ya kufanya, lazima uje hapa uangalie kwamba mimi nimesoma chuo nani, uwezo wangu au taaluma yangu iko katika hizi skills, kwa hiyo unachagua skills za kufanya. Sasa hizi skills hizi ni general, lakini zinakuwa applied katika niche tofauti tofauti. Unaweza ukaiapply kwenye afya, ukaiapply kwenye mahusiano, ukaiapply kwenye mambo ya pesa. Kwa hiyo unaangalia wewe mwenyewe skills zipi unaziweza, unachagua watu ambao unaweza ukawa unawasaidia kwa kutumia hizo skills. Kwa hiyo hiyo ndo njia ya kufanya research ya kujua skills zako ni zipi, au utumie skills zipi au ujifunze skills zipi. Ila kitu cha msingi ni kwamba skills zote zina wateja na skills zote ni nzuri. Kubwa tu ni kujua namna ya kuweza kupata hao wateja. Sasa utapataje wateja? Ndo unatakiwa ufuatilie Kuna video zangu nyingine nimeelezea jinsi ya kupata wateja. Pia ukitaka kupata wateja wa nje wa freelancing nimeelezea katika kozi yangu ya freelancing. Nimeweka maelezo hapo chini jinsi ya kupata wateja. Kwa hiyo fanya research, ingia hapa ni Upwork, fanya research, utaona skills ambazo unahisi kwamba hizi zinaweza unaziweza au unaweza kuzifanya. Baada ya hapo inakuwa ni rahisi wewe kuweza kupata pesa mtandaoni na kufanya kazi mtandaoni. Usisahau kulike na kusubscribe, nitafute kwa namba ya simu 0693880325, nitakusaidia WhatsApp tu.